Toka umeanza mpaka hapa, toka umeanza mahusiano yako mpaka unakuja kuniona mimi.
Toka sio mahusiano, toka nimeanza balehe, naanzaga balehe afu ndo mahusiano.
Haya basi sawa,
Mm. Au wewe umeanza mahusiano bila kuvunja ungo?
basi sawa, mpaka hapa unakuja kuniona mimi vitendo.
Mhm. Mm. Mimi sijakuona, mimi niliunganishiwa. Yaani wewe unaonekana pale tulipokaa ulikuja una njaa. Nikamwambia bwana kuna demu mnunulie supu unaokota.
Mm.
Nikakununulia supu ya utumbo nikakuokota.
Basi sawa, ulishaokota wangapi mpaka hivi sasa hivi, yani wewe
Yaani wanawake nilikuwa nao.
eh.
Unajua mimi nilichelewa sana kuanza mapenzi, nilianza na dada wa kazi. Nilipokuwa darasa la form 2.
Mm.
Mm. Nikaachana naye.
Kwa hiyo wangapi mpaka yani, nataka kujua wangapi, yani mmefika wangapi wali jadi
Mm? Idadi wachache tu, lakini wewe itakuwa pantoni ndogo.
sasa, kwa nini wewe wataki kuwataja?
Ah, ngoja wewe, hebu niambie wewe.
Mhm.
Kwanza umeanza kudeti kwa darasa ngapi?
Oh, kwa mwana
Form 1.
mm.
Unajua form 1 ni miaka 13. Wewe tayari walete. Miaka 13. Ah, mke wangu nao umetumika sana.
Nimetumika ungenikuta nimetumika ungenikuta hivi.
Chambuzo na miaka 13. Kwa mfano ni ungekuwa sasa wewe wa kike ndio ungekuwa tayari. Aha. Kisa cha kuachana?
Ah, basi tu
Basi nini? Michezo ya hela ni?
sio michezo ya hela.
Mm.
Unajua enzi hizo watu yani
Baada ya hapo ukadeti na mwingine tena miaka mingapi?
form 1 hapo hapo bado, yani ilikuwa mwaka wa form 1 nimeingia. Si unajua form 1 tulikuwa ndo tumeingia wakali wa hizi kazi.
Wewe ndio ulikuwa mkali, sio wakali wote. Yaani wewe form 1 hiyo umedeti mara mbili.
Mara tatu.
Miaka 13.
Tunaongea tunaongea hapa ukweli au?
Ah, sasa mke wangu Masega atakuwepo kweli? Miaka 13 wanaume ehe, baada ya hapo?
Nilivyokuja kuachana na nani na Kunze.
Mm.
Mara alikuwa gaidi yule.
Kuza naye kapiga.
Kunze ndo alikuwa yani ile wa mwisho mwisho kutoka form 1 kwenda form 3. Alinitenda, aliniacha.
Yaani hata reproduction system hamjaanza, wewe tayari reproduction iko wazi. Mapreading ulipofika mapreading hiyo si uliolewa?
Sasa unajua hamna tukuolewa.
Mhm. Form 2
Ah, form 2 sasa pale ndo tulikuwa tunabaruza. Mimi na shoga yangu huyo anaitwa Fatuma.
hapo ndio kimewaka.
Yaani tulikuwa wa moto na Fatuma. Ha?
Mimi hata siku nilivyokuona tu nikajua wewe umeupiga mwingi. Yaani timu imeanza tayari 2-0.
Mbona wewe umeshindwa kuwataja kwako?
Mimi sio wengi, yani general sasa hivi kama watatu. Dada ya kazi, nikakutana na lishangazi moja linakaa Kigogo nikalisefu Mayele. Toka hapo nikakutana na dada mmoja Kimara, Kimara Bonyoko. Unajua Bonyoko, Bonyoko ni Kimara Ubungo?
Kimara hiyo.
Kimara eh?
Mhm.
Eh. Bonyokwa
Mhm.
nikalisefu tingatinga.
Sasa tingatinga watu umeshafika wangapi na wakati wewe tayari ushanizidi?
No, au si watatu. Likanipa UTI sugu. Yaani nilivyoenda kununua dawa pharmacy, wakasema wewe Azuma hutaki kunywa, nitakuwa nioge.
Kwa hiyo wewe ni wangapi?
Nikaichukua Azuma nikaweka kwenye ndoo nikanaoga huku na wanne.
Wewe ni wangapi? Sasa ulivyokuwa unasema watatu.
Ah, si ndio wanne?
Ah, basi.
Bado kuna nyumba nyingine tena nikaenda kupanga na vyumba 70, madada 60 yote hajaolewa, nikadate tena watano.
Sasa unavyoniambia mimi wa moto, kumbe wewe ndio wa moto zaidi.
Mhm. Ulipofika form 3?
Basi sisi tukagombana.
Ah, nielezee ulivyokuwa unakiwesha. Form 3 ukapata tena mtu.
Eh,
Kwa hiyo ni wewe ulikuwa bandika bandua kaa Gigimani. Mm? Form 4?
ah, nilikiwasha sana.
Form 4?
Ah, balaa siku ya kumaliza shule tena.
Kwa hiyo 4 ya 26 hujapata kimakosa. Hamna mwalimu uliye kudate naye?
Ah, kuna mwalimu alikuwa anaitwa Davich Code.
Acha.
Balaa.
Makonde makubwa huyo.
Mhm.
Kakiwesha.
Ah, hatari.
Ehe, form 5 chuo.
Ah, yule ndo alikuwa wa mwisho babu. Mhm.
Kwa hiyo sasa wewe ukwenda kusoma. Unaenda kusomea watu waone sehemu zako za mwili. Hmm?
Hapa tumesema tunaongea tu kawaida, mambo ya kuona sehemu za mwili zimetokea wapi.
Kwa nini uanze mapenzi shule? Au ndo mambo kama nani wazungu, mtoto akiumia sema ah, she hurts.
Ah,
Mtoto wa Kiafrika usema angalia atalia.
mm, ndio.
Ha?
Jumla wangapi?
7.
7.
Nikijumlisha na wewe wanane.
Hivi wewe ujinga unaongea unaona kila mtu anapenda, si ndio? Wewe unaona kila mtu anapenda.
Baba Chambuso.
Kwa nini utembee na watu wote hao shule? Kwa nini utembee na watu wote shule?
Jamani, jamani. Sisi tunaongea kawaida tu.
Kwa nini utembee na watu wote shule?
Utakuja nipaliwe bure.
Wewe form 1 umekiwesha, form 2, form 3. Miaka yote watu 8.
Tumesema tu tunaongea, mimi nilikuwa naongea tu kufurahisha.
Haiwezekani mwanamke atembee na wanaume wengi kuliko mwanaume.
Mimi nilikuwa na tunaongea tu kufurahishana.
Wewe utakuwa lini wewe mwanamke gani wewe?
Jamani. Baba Chambuso.
Ah.
Hapo hapo tumesema tunaongea tu kuna nini jamani.
Hatuwezi kuongea vizuri hivi.
Hatujawahi kumaliza
Nani anaweza kavumilia hivi? Nani anaweza kavumilia ujinga?
jamani ya kale huko tena mimi nilikuwa naongea tu ili mali nikufurahi, tufurahishe tugenge hapa mambo ya maana nini?
Kwa tufurahishe, mimi unanitajia wanaume zako ndio tufurahishe. Si ndio? Watu 8, mimi 4.
Wewe mbona umenitajia hiyo lishangazi la
Sawa, si 4, wewe 8. Yaani wewe ume 8. Alafu nakuweka ndani. 8. Nani anaweza kavumilia hivi?
Si tumeongea tu na wewe hapa Baba Chambuso tukisema kuna nini jamani?
Ushanitibua, ushanitibua, toka hapa.
Yaani huyu amalizagi vitu salama.
Yaani wewe na kwa wewe ukitoboa umwaka labda utoboe pua na masikio.
Umalizagi vitu salama Baba Chambuso.
Nakwambia ukitoboa umwaka. Hii. Subiri.
Yaani hujawahi kumaliza vitu salama wewe. Tuko tunaongea tu vizuri.
Yaani tumekaa tunaongea vitu vya maana, unaanza kuniambia habari za wanaume zako.
Mbona wewe umeniambia yule mwanamke wa Bunyokwa jamani ukaleta
Mimi 4 wewe 8. Maana timu tunaanza tayari mimi nishafungwa goli 2-0. Na kadi nyekundu, Viala imekataa magoli yangu.
haya.
Mkeka umechanika. Mimi nilishaambiwa, mimi nimeingia choo sio. Nakwambia choo sio.